Mambo vipi? Natumai mahali popote ambapo unanitazamia uko buheri wa afya. Haya mambo ukimfanyia mwanamke, huyo mwanamke kukusahau itakuwa ngumu tena sana. Hata kama haujamfikisha kileleni, lakini ukimfanyia haya mambo ambayo nataka kukuambia, huyo mwanamke kukudharau itakuwa ngumu, atakupatia heshima zako kwa sababu hajapatana na mwanaume ambaye anamfanyia hayo mambo. Najua kufika kileleni is an added advantage ama added value kwa mwanaume, na mwanamke huwa na kuheshimu kwa kuweza kumfikisha kileleni. Lakini ikiwa hata kama umeshindwa kumfikisha kileleni, lakini umfanyie haya mambo, alikuwa amekasirika, lakini anaona unafanya haya mambo, I'm telling you, huyo mwanamke kukureconsider inakuwa rahisi sana, na hata anaweza chukua kama jukumu lake kukufundisha ama ni akuoneshe ni vipi unaweza mfanyia ndio akafika kileleni, sababu atakuwa ako free na wewe. Yes, kuna wale wanawake hawawezi kubali umfanyie vitu zingine, lakini kuna yule wengi wao watakubali ufanye haya mambo. Kama ni mara yako ya kwanza umejipata katika chaneli hii, nitakusihi tafadhali uweze kufinya hiyo subscribe na ufinye hiyo notification bell, ndio nikiupload another video unakuwa amongst the first people to be notified. Jambo la kwanza kama kawaida ni usafi. Usafi ni jambo la muhimu tena sana katika hali ya kudinyana. Ukiingia kwa dem na unanuka jasho, huyo dem atakudharau na kuna uwezekano mkubwa sana huyo dem abaki akiwa ako dry instead of being wet. And you know, ndio akuwe wet lazima akuwe amekufeel, amekutaka, amepanua mguu mwenyewe na amekukaribisha ndani, unaingiza, unafeel ile utamu. Lakini ukiwa unang'ang'ana kuingiza kuni kwa kuma ya mwanamke na unapata iko tu dry dry na amekodoa tu hivi macho na kuangalia, inamaanisha kuwa she's not feeling you and she's not ready. You have to prepare her before umuingie. So kama unaweza mfanyia romance, jambo la kwanza ile ambayo ana yani mpaka inamturn on, anakuwa ako maji kabisa. Hilo jambo wanawake huwa wanalichukua serious sana. Romance wanalichukulia jambo la muhimu tena sana katika hali ya kutaka kudinyana. Jambo la pili ni foreplay, wanaichukulia pia ya muhimu tena sana. Foreplay inaweza ikamfanya mwanamke akamwaga before hata umudinye, na wanawake wengi wanamwaga during foreplay. Umenipata sasa? Unaweza muingia ukamdinya na ukakosa kumfikisha kileleni, lakini ulichukua jukumu la kwanza kumromance na kumforeplay. Haya mambo mawili wanaichukulia ya muhimu tena sana, kwa sababu hilo ndo linawafanya wakakuwa wako turned on, linawafanya wakakuwa wako ready kwa kuchapana kuni. Lakini ikiwa wewe ni ule msee wa kurukia tu, unarukia kana kwamba unaruka kwa miti kama monkey, it turns off huyo mwanamke. Jambo lingine ni ukiwa unaweza ukamnyoa mafuzi. Kwa mfano ako na nyele mingi ama mafuzi mengi pale kwa kuma yake, ukichukua jukumu la kumnyoa linamturn on vizuri tena sana. Hii ni kabla ya kumdinya. Haya ni mambo ya kabla ya kumuingia pale. Umefanya romance, unamnyoa, unamfanyia foreplay. Haya mambo yanamturn on tena zaidi. Alafu la kuongezea ni unamzungumzia mambo matamu, mambo mazuri, mambo ambayo yanamfanya akili yake inazunguka pale, ina evolve around kudinyana. Nani atakataa? Nani atakataa? Sasa jambo ambalo huwa lina fail wanaume wengi Kuna wanaume ambao wako very perfect kwa haya mambo ambayo nimeongelelea, mambo ya romance, foreplay, kunyoa na kumuongelesha mazuri. Kuna wanaume tuko very perfect kwa hayo mambo. And where do we fail? Ni wapi ambapo huwa tuna fail? Ndio mwanamke anakuachanisha hapo. Ni wapi huwa tuna fail? Ndio mwanamke umemdinya poa, umemromance, umemfanyia kila kitu, Lakini bado amekuacha. Jambo la kwanza, as I said before, unaweza kosa kumfikisha kileleni, lakini upate mwanamke bado ako na wewe kwa sababu kuna jambo ambalo ulimfanyia. Na kwa sababu ulimfanyia haya mambo, anaweza akakuonesha ama akakuzungumzia ama akakufundisha mbinu ya kuweza kumfanya ndiye akafika kileleni, just because ulimfanyia yale mambo ambayo ni ya kwanza, na utafanya haya mambo ambayo ninataka kuzungumza. Yale mambo ambayo unafaa ufanye before ni yale manne. Sasa haya ni mambo ambayo wanaume wengi huwa wana fail after kuchapana kuni. Jambo la kwanza, hii ni during kuchapana kuni kumfikisha kileleni, ama hata ni after pia kumfikisha kileleni. Lakini nimesema hii si muhimu sana kama ni mtu wa kuconsider na anaweza akakufundisha kumfikisha kileleni. Jambo la pili, wakati umemchapa kuni, umemwaga, wewe hufanya nini? Wewe mwanaume huwa unafanya nini? Ikiwa utakuwa umemwaga, umemwagia dem ndani, alafu una spend like 2 minutes or 3 minutes ndani ya kuma yake, kuna vile mwanamke huwa anahisi vizuri sana wakati umemwaga, alafu unaona anakushikilia uendelee kuacha kuni ibaki kule ndani, ana feel poa, alafu unahisi ni kana kwamba kuma yake inafinyafinya, inakugwaragwara, inakukunakuna. Kuna ule utamu ambao anauhisi wakati unamwaga ndani. Ana appreciate tu sana wakati kuni yako bado umeiwachilia kule ndani. Lakini kuna wanaume ambao akishamwaga anachomoa immediately. Hiyo inamuudhi mwanamke tena sana. Inafaa umsikize mwanamke wako ni mtu wa aina gani. Unapata kuna ule mwenye ukishamwaga anakusukuma haraka haraka, lakini kuna wale ambao ukishamwaga ndani anakushikilia. Please hold it right there. Akiwa amekushikilia, amekukwamilia, wewe baki tu hapo. Kuna ile raha ambayo anahisi. After some time utaona anakuachilia na kuambia sasa ondoka. Jambo la pili, wewe ukishamwaga, Ukishamwaga unafaa umkiss either kwa mdomo ama pale kwa shingo. She feels more appreciated and more wanted. Unamkiss, unaweza hata mnyonya ile nipples, yani ukamuonyesha tu kuwa umeappreciate kitu ambacho ulichokifanya. Jambo lingine ambalo wanaume wengi huwa tuna fail ni kusema thank you. Wanaume wengi, najua wengi watasema hapa, oh, niseme thank you nini? Yeah. Hata si mwanamke huwa anakupikia na bado unasema thank you. Why is it so difficult for you to say thank you after sex? Just say thank you. You make her feel appreciated. You make her feel that you have really enjoyed what you have received. Ni chakula amekuandalia, amekupatia, umefeel poa. Sema shukran, kubalia asante. Sema ni asante kuwa umemwaga ndani ama amekukubalia mpaka ukamwaga. Si wengi watakupatia kuma alafu wakuache umwage. Kuna ule mwe utafika katikati ya safari anaanza, toka, ngoja, nimechoka, wacha. Lakini huyu naye amekupatia mpaka umefika kileleni, na labda wewe ndio wale wasee wa masafa. Unapata mwanamke amekuvumilia mpaka umemwaga.
Lakini si ati amekuvumilia, alikuwa na feel poa, sababu kama angekuwa feel poa angekupanulia mguu, haungekaa hapo ndani hayo masafa, au sio? Lakini sema asante. Hilo jambo linamfanya mwanamke ana feel more appreciated and even more wanted. Jambo lingine ambalo huwa linafanya wanaume tuna fail, umemuaga, umeondoka na unainuka unaenda. Kuna wale ambao wanaenda kujiosha kwa bafu na wanakaa huko, ama hata wajioshi, wanalenga tu. The best thing and something that will make your woman even more appreciative, akufurahie, na hata kama hukumfikisha kileleni, lakini atakutaka even more, ni kuchukua kitambaa baada ya kudinyana. Unachukua kitambaa, unakuja unampangusa, unampangusa zile spamu ambazo zinatoka nje, hata ile orgasm yake unampangusa vizuri, alafu unaenda unamalizia na wewe kujipangusa. We, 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 mwanamke ana feel poa sana. Unaweza pangusa mwingine anasikia wow, wow, yani anashangaa, she has never received such treatment. Lakini just because you have taken an initiative, umechukua ile uwezo ama time yako ya kuchukua kitambaa, alafu unakuja unampangusa, ana feel more appreciated na ana feel we ni msee mwingine uko tu mclean tena sana. Unaosha kiwanja cha kuchezea mpira, unaosha sahani yenye ulikuwa unakulia. Added advantage, added value bro. Hata kama hukumfikisha kileleni, but the woman alikuwa amekasirika, she will change her mind. I'm telling you. And the last thing, mnamtoa nguo, lakini wakati ya kuvaa nguo you do not even help on kumsongezea hata karibu, hata hutaki kusonga karibu, hata hutaki kugusa nguo zake. My brother, ulimtoa nguo tena vizuri sana, msaidie hata kuvaa. Akivaa bra, msaidie hata kufunga nyuma. Akivaa underwear, msaidie kusongezea juu. I'm telling you, she will be so happy. I'm telling you, utaona hata atakuhug, hata atakuangalia hivi mpaka hata anarudi anakukiss, just because you are appreciating her. You really, yani unamkaribisha tena sana, yani you are take, yani unamuona ana value. Lakini wengi huwa wanakuwa demoralized wakati umemdinya ama mmedinyana, umemwaga, amemwaga, you don't umpangusi, humuoneshi appreciation ya kama kumkiss hivi, you don't say thank you. Nguo ndio hizo mmerusharusha hapo tena, hata umsaidii kuvaa, umsongezee hata karibu. They feel so demoralized wakati anaona jambo kama hilo, anaanza kujiambia, kwani msee ameshapata kitu alikuwa anataka, sasa hana haja. Hana haja. See you in my next video. Thank you for watching. I really do appreciate. Piga hii kitu mpaka itoe moshi, kwani iko nini?